Kwenye list ya mastaa ambao wamependeza sana kwa siku ya leo, bila kupoteza time, nitaanza kumchagua The African Princess Nandy, ambapo peji yake ya Instagram ilikuwa kimya kidogo, alifutafuta video zake na picha nini. Sasa hivi ndo kaanza na katoa ngoma mpya. So hili vazi wewe mwenyewe unalionaje? Vazi classic kinoma noma. Kwanza linaendana na muonekano wake mwenyewe, kwa sababu Nandy ni mfupi fulani hivi, kachagua nguo ambayo ni size yake, lakini rangi, Nandy sasa hivi amekuwa na rangi fulani hivi amazing kutokana na product zake ambazo anazitumia. So hili sijui kama ilikuwa ni gauni ambalo alikuwa nalo location kwa ajili ya kushuti au ilikuwa ni gauni kwa ajili tu ya kufanya challenge, lakini ni kali sana. Design ambaye amelitengeneza hilo kaweza mpaka kaweza tena hilo, hata ukiwa kwenye giza unaonekana. So amependeza sana. Nadhani kwenye hii listi mastaa wengine ambao watafuata nitawataja hapa, inabidi wajiandae sana, kwa sababu Nandy kuna namna amepania sana katika mtoko huu, lakini kuna baadhi ya mitoko mingine pia ambayo nimemuona akiwa amevaa. Kuna huu pia, sema huu alikuwa kwenye giza kidogo uonekane vizuri. Kuna huu ambao alikuwa na jux hapa, amevaa zake kipens and kavaa na shati kule juu, kuna namna alikuwa anaonekana. Na kuna huu mwingine ambao amekaa kwenye style fulani hivi amazing kabisa, lakini muonekano ambao tumeulenga na kuangalia ni huu ambao ukavutia na akapendeza kinoma noma. Ukiangalia na hiyo style ya wig ambayo ameweka ni classic kweli kweli. Kwa hiyo kura yetu au nafasi ya kwanza leo kwenye mastaa ambao wamependeza, tunaanza kumtazama Nandy, kawaka mpaka kawaka tena, au sio? Baada ya kumtazama Nandy ambaye ndo kaanza hapa, tunamtazama Kajala. Bwana Kajala kwa wiki hii nadhani kaamua sana, sio kwa wiki tu, kwa huu mwezi kaamua fashion iendane na yeye, yeye aende na fashion. Ameamua kukataa uzee kabisa. Unajua Kajala yuko 40 huko na anaelekea 45, 44 huko, au sio? So ukiangalia mpaka sasa Kajala anaonekana kama sio mshangazi, anaonekana kama ni kijana hivi ambaye ndio anakuja kuja, au sio? Ukiangalia muonekano wake ni classic sana, kuna namna anaonekana vizuri. Na hapa alikuwa kwenye mtoko wa suti, suti fulani hivi ambayo unaweza ukaivaa kwenye mazingira yote, suti kali ambayo haina mambo mengi, aliivaa hapa na imevutia kinoma noma. Ukiangalia muonekano wake yeye mwenyewe, unajua Kajala na mwili fulani mkubwa na shape, so hata ushonaji wa suti uliendana na mwili wake, akiwa amebeba ilo pochi ya gharama kweli kweli. PP ni miongoni mwa pochi expensive sana, kama ni original basi jua hapa Kajala katumia pesa kweli kweli. So huu mtoko wake kama ambavyo unaona alitokelezea, lakini kuna hii mitoko ya nyuma ambayo ilikuwa ni inamuonyesha kwenye siku ya harusi ya ndugu yao, rafiki wao wa karibu. Hivi ndivyo ambavyo alitokelezea, aliwaka kinoma noma, kuna namna alienda tofauti. So unaweza ukaona utofauti wa posti ambazo anazipost sasa hivi na nyuma. Kama hii ilikuwa ni siku 4 tu zilizopita, siku 3, lakini leo kaja na muonekano mwingine tena. Hapa alitupigia muonekano wa hili vazi fulani hivi kama ni gauni la harusi, yani kawaka kinoma noma. Sasa hivi Kajala kaamua kuingia kwenye fashion mazima. Basi kama vipi afungue hata na duka we stylish, maana hatujai kumuona Kajala akifanya biashara yoyote. Kwa hiyo fashion kwa Kajala imekaa sana, tumeitazama hapo. Mwingine ambaye ametisha na amewaka zaidi kama kawaida, Hamisa Mobetto ambaye amekuwa akifanya hivi kila siku. Masaa machache tu yaliyopita ameposti huu muonekano, ni suti fulani hivi classic. Nadhani list ya leo suti zinakuwa nyingi sana. So suti ambayo unaiona hapa ya Hamisa Mobetto ni suti ambayo mara ya mwisho nilimuona amevaa Cristiano Ronaldo, rangi kama hii ambayo unaiona hapa. So kuipata rangi kama hiyo chocolate, suti ya chocolate sio kitu rahisi, na kupata muonekano wa suti ambayo inaonekana hapo sio kitu rahisi pia. Kwa hiyo kuna namna stylish wa Hamisa Mobetto apewe maua yake, kuna namna amefanya kazi kubwa sana, amependeza. Lakini pia kwa hii wiki Hamisa kapania sana, nitakupitisha kwenye mavazi kama manne hivi ambayo ameyaposti tu kwa hii wiki. Tunaanza hiyo suti ameposti muda mfupi uliopita, lakini kuna vazi ambalo lilikuwa ni gauni refu kinoma noma. Of course hili ni gauni lingine ambalo aliliposti, ilikuwa ni gauni la kitenge, ilikuwa ni kali sana. Alafu kuna hili gauni ambalo nimelitaja hapa, nilikuwa nilizungumzia gauni fulani hivi. Hii gauni ni la mitoko ile ya ki expensive, mitoko ya hadhi ya nyota 5 ambao unaona hapa. So huu ndo ulikuwa mtoko wake na muonekano wake. Lakini ukiachana na hilo, gauni lingine ambalo alilivaa katika hii wiki ni hili ambalo alikuwa Sema chocolate, akipata zake chocolate. Unaweza ukaona namna ambavyo alitokelezea na alipendeza sana. Na ya mwisho ni kuonyesha hii picha kwenye huu mtoko wa gauni la kitenge ambalo nilikwambia nitakuonyesha, ambalo ndo hili sasa. Alipendeza zaidi, na hapa alizidi kuonekana mrefu Hamisa Mobetto baada ya kuvaa hili gauni. Kuna namna alionekana classic, alionekana bomba kinoma noma. So baada ya kumtazama Hamisa Mobetto, nadhani sasa tutazame mpaka nafasi inayofuata, litazame vizuri hili gauni, mshono wake, namna ambavyo upo, kwa sababu nimeona hata kwenye comment warembo wengi wamependa mshono wa hili gauni, namna ambavyo linaonekana. Kwa hiyo liangalie vizuri, na hapa tunatoka tunaenda kutazama nafasi inayofuata. Paula pia kwenye hii wiki kapania kweli kweli, achana na hii mitoko ya mavazi. By the way, mtoko ambao tunakuja kulenga hapa ni mtoko huu ambao ulikuwa ni mtoko wa harusi ya ndugu yao kama ambayo alienda Kajala pia. So huu ulikuwa ni mtoko wa siku ya harusi. Kuna namna alivutia na alipendeza, shape yake ilikuwa imeonekana kama imerudi hivi. Kuna namna aliwaka sana kwenye mtoko huu. Paula Kajala amekuwa mcharo sana baada ya kuvaa hili vazi, alipendeza, aliwaka kinoma noma, na hapa unaweza ukamwekea hata nyota 5 kwa namna ambavyo alitokelezea, namna ambavyo alionekana. So mtoko ulikuwa classic, ilikuwa ni vazi ambalo unaweza ukalivaa kwenye mazingira yote, vazi ambalo lipo katika muonekano wa kitofauti sana. Wewe mwenyewe unaweza ukajionea tu hapo namna ambavyo alitisha na alitokelezea. Huyu ni Paula Kajala, mtoto wa Kajala mwenye mambo mengi kweli kweli. Sasa hivi ana biashara zake na vitu vingine pia ambavyo anavifanya. Kwa hiyo amekuwa mtu mzima sasa hivi, au sio? Baada ya kumtazama Paula, wa mwisho ni Phina ambaye by the way Phina sio wa mwisho. Phina kuna vazi ambalo amelivaa hapa, gauni ni kali kinoma noma. Ilikuwa ni vazi akiwa na Enioluwa, nitakuonyesha mawili. La kwanza ni hili ambalo namuonyesha akiwa na Enioluwa, ilikuwa ni kivazi fulani hivi kifupi lakini kipo classic. Mtoko wake unaweza ukavaa kwenye night dinner, of course kwenye night dates na mitoko mingine yote ambayo wewe unaifahamu ya usiku, unaweza ukavaa na ukapendeza kinoma noma, au matukio mengine kama harusi na vitu vingine pia. So mtoko wa Phina kama unauona, gauni lingine hili hapa ilikuwa ni kali sana, likiwa ni fupi mno, linaendana na urefu wake kwa sababu Phina ni mrefu na anakuwa anapendeza sana akivaa magauni kama haya. Wa mwisho of course ni Official Nai ambaye tunaenda kumtazama hapa, na yeye kawaka na kapendeza kinoma noma kwa wiki hii. Of course alikuwa na birthday yake pia, nitakuonyesha hapa mtoko ambao aliovaa. Nai ana magauni fulani hivi mafupi mafupi ambayo huaga yanamuonyesha vizuri kabisa body yake, au sio? Huaga anapendeza na waka kwa sababu miguu yake ni mikali, anapendeza akivalia gauni na vazi lolote lingine ambalo unalifahamu, huaga anawaka kinoma noma. So huu ndo mtoko ambao alitoka nao Official Nai. Ukimwangalia aliwaka kinoma noma, alitoka mtoko fulani hivi amazing and very classic. So Nai ndo ambaye atufungia list yetu siku ya leo, star wa kike ambaye amependeza kwa siku ya leo na tumemtazama hapo. Niambie kwenye sehemu comment yupi ambaye unahisi ametisha zaidi.